Zaburi, tutaanza na kitabu cha Zaburi 25, alafu tufungue Yohana 9 mstari wa 18 mpaka 40, na Zaburi tunaanzia mstari wa kwanza. Baba, katika jina la Yesu na asante kwa sababu ya neno lako. Napoanza kutafsiri na alika uwepo wa Roho Mtakatifu. Nguvu za mapepo ubaki bila neno la Mungu tunakemea katika jina la Yesu. Pepo to shetani to, kwa sababu utabariki kila mmoja ambako tayari kupokea. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuomba.
Zaburi 25 tuanzie mstari mdogo wa kwanza. E Bwana, nakuinulia nafsi yangu. E Mungu wangu, nimekutumaini wewe nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda.
Bwana asifiwe. Yaani kila wakati inafaa tuombe kwa ajili ya kushinda adui, sio adui atushinde. Daudi alikuwa amepungukiwa na akaona wacha aombe Mungu amwambie amsaidie akuwe na nguvu ya kuendelea kuomba, kuendelea kusoma neno, kuendelea kufunga, kuendelea kutubu. Unajua Wakristo wanapungukiwa kwa sababu wanapoteza mwelekeo. Bwana asifiwe. Ukishindwa kutubu, ushindwe kusoma neno, ushindwe kuomba, adui amekumaliza. Ehe.
Naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Wataaibika watendao uhaini bila sababu.
Si unaona anasema wale watu ambao wanamngoja Bwana wamemtegemea, hakuna siku ataaibika. Lakini wale wanaenda kwa kanisa sura na ndani yao kuna mambo mengi ambayo si ya ukweli, hao ndio wataaibika. Sasa wewe mwenyewe ni kujiangalia, wewe ni mtu wa aina gani katika maisha yako? Wokovu wako ni wokovu unapendeza Mungu? Wokovu wako wewe ni mtu mwaminifu, ama unajibandika tu kwa Ukristo lakini matendo yako haiko karibu? Ukiwa mtu ambaye una usharati, hiyo si wokovu. Haleluya. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo siwezi taja yote, lakini kila mtu leo jiangalie na ujiweke kwa nafasi yako. Kama ni nafasi mzuri, endelea. Kama ni mbaya, utubu, ubadilike.
E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha.
Bwana asifiwe. Daudi alisema, Mungu niongoze, nifundishe. Lakini unajua Wakristo wengi wataki kufundishwa, wamejifanya wanajua kila kitu. Wakifundishwa wanabadilisha. Bwana asifiwe. Lakini Daudi aliomba sana, Mungu nifundishe, nijue njia zako, niende katika njia zako, nikae katika njia zako. Hata sisi tunafaa kuomba Mungu atufundishe.
Maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuweko tokea zamani.
Ukimngoja Bwana hautamngoja na wasiwasi. Tena sisi hatukujanga hapa kushiriki pasta, sisi tunakuja kushiriki Yesu. Tunakuja kushiriki Mungu wetu. Bwana asifiwe. Lakini utakuta kama una imani unakuja kushiriki mapasta. Haleluya. Wakati unashiriki hao unapungukiwa, unachanganyikiwa, unaanguka. Tukuje kusikia neno na tushike hilo neno na litatujenga na kutusaidia vile hilo neno lilisaidia Daudi. Endelea.
Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu, wala maasi yangu. Unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako.
Wanasema kila mtu akiwa kijana kuna mambo ambayo alifanya hii kupendeza Mungu. Bwana asifiwe. Kuna maneno ambayo ulifanya lakini ilikuwa maneno ya ujinga ya utoto. Lakini umekuwa mtu mzima bado unafanya mambo ya utoto. Umekuwa mtu mzee bado unafanya mambo ya utoto. Badilika, fanya mambo kama mtu mzima. Na mtoto afanye kama mtoto. Bwana asifiwe. Ukijikuta mtu mzima unafanya maneno ya mtoto, sasa ndio unaharibu kanisa. Tena unaharibu imani yako. Sababu mambo yenye unafanya haitoshani na wewe. Haleluya. Lakini ukikaa tu Mkristo, watu wanapenda tu maneno, ukitafuta maneno utapata. Na ukikataa maneno hutaona. Mimi sionagi mtu akikuja karibu na mimi kusengenya mtu. Lakini wewe unapenda kusengenya watu maana unatafuta kuanza mwenyewe. Umesikia? Basi watu watapatikana. Haleluya. Lakini ukikaa tu na imani, hakuna mtu atakuja kuanzishia ati anakwambia mambo yenye si ya ukweli. Haleluya. Na imani ambayo Daudi alikuwa nayo, alisema Mungu nisaidie, nishinde maadui zangu. Mambo yenye nilifanya nikiwa kijana ama msichana, unisamehe. Na ukinisamea unijaze Roho Mtakatifu.
Huyo Roho aweze kuniongoza. Huyo Roho anitawale katika njia zangu. Endelea pale.
Bwana yu mwema mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia, wenye upole atawaongoza katika hukumu.
Halafu Bwana yu mwema, atafundisha wenye haki njia, wale wenye upole atawafundisha, wenye dhambi atawafundisha jinsi wanaweza kutubu na kutoka kwa dhambi. Bwana asifiwe.
Wenye upole atawafundisha njia yake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli.
So unaona njia zote za Mungu hakuna kitu kibaya. Hiyo inamaanisha hakuna mtumishi mbaya, lakini sisi tunaweza fanya kuwe mbaya. Bwana asifiwe. Hakuna mshiriki mbaya, lakini sisi washiriki tunaweza fanya mshiriki mwenzetu akuwe mbaya. Bwana asifiwe. Kila mtu ako sawa, lakini sisi ndio tunafanya anakosa kuwa sawa, maana tunatafuta maneno. Unajua uyoga, ukienda kutoa uyoga, hata kama iko na ile tutu ndani na upike bila kuangalia, hutajua, utakula. Lakini ukiangalia ndani ndio utakuta kumbe kuna vitu. Na ukipata hizo vitu utakula, itakuchafua roho. Kwa hivyo kila mtu mwanadamu ana upungufu wake kabisa. Kila mtu ana udhaifu wake. Bwana asifiwe. Hakuna mtu kwa hii dunia ambaye 100%. Kila mtu ana upungufu wake. Huyu anapungukiwa hivi, huyu anapungukiwa kwa hii tabia, huyu anapungukiwa hajui kuongea, huyu anapungukiwa hajui kuvaa, huyu yaani kila mtu amepungukiwa katika maisha yake. Haleluya. Na sasa wewe kama unajua mimi mzee kanisa amepungukiwa na jambo fulani, usishinde kwa hilo, maana hata wewe kuna lile umepungukiwa na. Haleluya. Wewe hapo utashinda ukiongea kwake, na kuna watu hapo tena wanashinda ukiongea kwako. Sasa tukikuja kanisani hakuna utukufu. Tukikuja kanisani hata tukiimba hakuna utukufu. Hata tukiomba hakuna kupona. Tunatoka magonjwa bado inatutesa. Sababu tumekuwa yani kila mtu na mambo yake na mambo yake. Halafu tunabeba hiyo maneno yote tunakuja kanisani. Halafu kanisa inakuwa kama imebeba mzigo. Na hiyo mzigo inakuwa yetu. Sasa hata ukijaribu kuruka hauko free. Haleluya. Ukijaribu hata uimbe, yani wewe umebeba maneno ya fulani, sijui yenye ulikosana na bwana yako mwaka uliopita, sijui nini. Yani rumaneno, rumaneno, rumaneno mpaka yani wakuwa kama lichina. Wewe umekuwa kama mawe. Sawa? Hata una amani. Najua mtu mzuri ukiona tu hapo, unajua tu ako sawa. Bwana asifiwe sana. Na mtu mbaya hata ajaribu kujitengeneza, unaona tu hapana. Hapana, kuna kitu. Angalia mwenzako, kuna kitu ndani yake. Mwangalie uso yake inakaa aje. Bwana asifiwe. Nijira kubira shindu shilala yatonga mwiwe kenyanga wikanire. Shindu shilala yatonga mwiwe kenyanga wikanire. Hey, yibata kwa yindi yatonga mwisie. Bana mwiwe mwisie. Kenyanga koreshi. Haleluya. Ukitubu ile kitu ambayo kimebaki ndani yako na unapatilika. Umanye unajua jina Shaul. Shaul sijui inamaanisha nini. Ni bado natafuta. Bwana asifiwe. Nimetafuta majina ya kila mahali. Sasa hii bado nafanya research. Mbona iwezi inakuwa tu Shaul. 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 Bwana asifiwe. Yaani inamaanisha nini? Haleluya. Unajua mzee kanisa tena ni mtaa, ni mzee wa chief. Tutamuuliza atuambie hiyo kitu. Naomba Luta atuambie hiyo kitu Eshakulo inamaanisha nini? Ndio tutubu hiyo kitu ndio tusimame vizuri. Haleluya. Bure takuwa tu Eshakulo. Sisi wale wa tabia ile hii, mwenendo ile hii. Endelea.
Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikao agano lake na shuhuda zake. Ee Bwana, kwa ajili ya jina lako unisamehe uovu wangu, maana ni mwingi. Ni nani amchaye Bwana? Atamfundisha katika njia anayoichagua.
Si unaona Daudi alisema mimi Bwana nisamee dhambi zangu.
Mimi peke yangu nisamehe dhambi zangu na nishike njia zako kwa uaminifu. Sasa kila mtu unafaa kuambia Mungu akusamehe. Mimi nikikuja kuhubiri hapa, nyinyi wote mnatoka, Mungu analeta watu wazuri na wanajaa. Watajaa. Sababu watu wenye watakuja hapa watakuwa discipline. Hakuna vitina. Hakuna nini kukuja kulilia Mungu, kuanguka chini, kulia, kuomba, kuenda nyumbani. Na tena watauliza sadaka, sadaka waulizani, watakuja tu kushiriki na kutoa matoleo na kufanya nini? Lakini ni bishop yenye alokuitanga ta. Tuendelee.
Nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa, wazao wake watarithi nchi.
Si unaona, ukiwa mpole, mtu mnyenyekevu, unaheshimu Mungu, unashika neno la Mungu, uzao wako utabarikiwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Uzao wako utabarikiwa mpendwa, ikiwa utashika neno la Mungu. Sasa tuache mchezo, tushike neno kuanzia leo ili tuweze kubarikiwa na uzao wetu ubarikiwe. Haleluya.
Haleluya.
Endelea.
Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake.
Mimi siri ya Bwana iko kwa wale wamchao na atawafundisha agano lake. Siri ya Bwana iko kwa wale wamchao na atawafundisha agano lake. Nyinyi mmeshika maagano ya baba zenu, mababu zenu, lakini kushika agano la Mungu mmekataa. Bwana asifiwe. Mmeshika vile baba zenu walikuwa wanaroga watu, mmeshika. Vile walikuwa sijui wanafanya nini, mmeshika. Lakini kushika agano la Mungu, Mungu anataka hii, anakataa hii, mmeshindwa. Bwana asifiwe. Shika agano la Mungu. Unajua mtu mwenye fitina, nimegundua ako na pepo kama moto. Linafanya tu inamchoma tu, inamchoma mpaka atafute mtu asengenye na yeye. Bas. Na anatulia. Kemea vitu kama hizo. Haleluya. Unyonge wa kukuja kanisani, unajikokota tu ndio ukuje. Yaani saa ya kukuja unajua tu ni saa 3. Unakuja saa 5. Unajua sisi kule tukote saa hii watu wameenda nyumbani. Saa hii wameenda. Assembly ndio tunangojaga nyinyi masaa yenu mkuje ndio tuanze. Lakini sisi saa hii watu wamefanya nini? Bwana asifiwe. Kwa sababu kazi yetu ni kukuja mbio. Tunaingia kanisa, tunasikia neno, tunaimba praise and worship, tunaruka ruka, tunatoa ushuhuda, tunaenda nyumbani. Bwana asifiwe. Lakini nyinyi mjikokote, muongeeko mawili matatu, mkuje sijui nini, muendeko mkae wawili watatu. Sasa hiyo ni Ukristo kweli? Tuende tukaeko na rafiki yangu tuongeeko mawili. Pate tu ni yeye ndiye amekuja. Kwani ulikuwa unataka nani? Kumbe sio sauti ni yake. Leo siingii. Sasa nini nakusumbua kweli? Hebu uliza mwenzako, shukunyasi ndiye mshiki. Na hiyo ndio mnafanya ama mfanyi? Ukweli hiyo ndio mnafanya ama mfanyi? Bwana asifiwe. Najua hata kuna watu huko nje walikuja vile walisikia sauti ya pastor wakaenda. Mimi najua. Naona sababu iko. Si ni ujinga tu. Kuna sababu. Sababu maalum iliyo. Shomba yoko kubeba.
Macho yangu humwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu.
Macho ya Bwana iko daima. Naye Mungu atakutoa katika ile miguu yako kwa ile magonjwa, kwa ile shida ambayo unapitia. Atakuweka kwa nafasi mzuri. Utapona, utapata amani, utafunguliwa njia zako kwa sababu unamcha Bwana. Endelea.
Uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa.
Bwana asifiwe. Uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa. Unajua ukiwa ni nini? Yaani mimi ni mtu mwenye sina chochote. Sasa Mungu unifadhili. Mimi ni mtu ambaye napenda kupitia mateso. Mungu unisaidie. Hiyo ndio kazi ya Mkristo. Unakuja kuomba Mungu akusaidie. Na unataja yale unapitia ndani. Bwana asifiwe. Kama ni magonjwa ya tumbo unataka tu unaambia Mungu, ninaomba uniponye tumbo. Kama wewe ni mgonjwa kifua unaambia Mungu, nimekuja uniombe nipone kifua. Haukuji kwa kanisa story, unakuja na lengo. Wangapi wako na malengo?
Ukikuja kwa kanisa na lengo, wewe ndio umejua kile umekuja hapa. Lakini wale wamekuja tu, hao ndio watu wenye wako tu wasiwasi. Wasiwasi tu. Haleluya. Wasiwasi tu. Lakini mtu wa lengo amekuja na amehuzunika. Ndani ya moyo wake anaambia Mungu, unajua nimekuja. Nimekuja kwa sababu ya hili. Na linasumbua moyo wangu. Na wewe ndio baba yangu ambao unaweza nisaidia. Kwa hivyo leo nisaidie. Hata hana haja na mambo pastor sijui nini, anakuja na lengo. Haleluya. Anakuja kwa kanisa na lengo. Sasa wewe lengo ambalo limekuleta ni gani? Umekuja kuangalia wazee kanisa, umekuja kuangalia bishop, ama umekuja na lengo? Haleluya. Si unaona hamna malengo. Wale wa malengo mbarikiwe sana. Na wale hamna, ole wenu, sababu mtaumia bure. Unajua mtu mwenye anaumianga bure ni mgani? Ni kama umeonanga watoto wadogo wanafunganga kitu kingine. Efukulanga mluwanga bwo mwirundo. Na nyinyi mnahitaji kikwenu. Mnahitaji
Mwisho.
kwa Kiswahili. Bwana asifiwe. Yaani mtoto mwenyewe amefunga hiyo. Alafu mwenzake anamsukuma tena, anarudi tena tena. Sasa ikikatika anasukumwa na inakatika, mgongo hakuna. Tusisukumane namna hiyo.
Amen.
Tusisukumane namna hiyo. Bwana asifiwe. Wacha tujengane katika imani. Kama nimepungukiwa nijenge, wacha kunisengenya. Na wewe ukipungukiwa nikujenge, nisikusengenye. Hiyo ndio wokovu ambao unapendeza Mungu. Lakini tukijiweka kusukumana tena na ngoja urudi tena, ukianguka naanza kucheka. Omanye ni tabia ya chakula. Haleluya. Kwanza tunaanza kufanya nini?
Cheka.
Ama namna gani? Na mwima kwenu. Haleluya. Ukorodero mkoenuko kalishende. Mungu ndiye anajua.
Amen.
Tuendelee.
Katika shida za moyo wangu unifanyie nafasi na kunitoa katika dhiki zangu.
Alafu katika shida zangu Mungu ananifanyia nafasi na ananitoa katika shida zangu, ananiweka kwa nafasi. Bwana asifiwe sana. Mungu atakutoa katika hukumu ambao unapitia na atakuweka kwa nafasi mzuri. Pia wewe utafurahia ukijua kwamba Mungu ni mwema.
Utazame tezo langu na taabu yangu, unisamehe dhambi zangu zote.
Si unaona? Angalia, ambia Mungu, angalia mateso ambayo mimi napitia na unisamee makosa yangu ili uniondoe katika hii teso. Pengine ni teso la nyumba yako. Amuelewani na mzee, ambia Bwana akusamee. Pengine ni teso la hali fulani unapitia, ambia Mungu akuondoe ndani.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu wewe mwenyewe usipotamka utaendelea kukaa pale na hilo teso litaendelea kukutesa. Lakini ukitamka na utamke kwa imani, Mungu atakusaidia, atakuondoa kwa hiyo teso, akuweke kwa nafasi.
Amen. Uwatazame adui zangu, maana ni wengi, wanaonichukia kwa machukio ya ukali.
Kuna watu wanaweza kuchukia tu mtu. Wewe ukikaa chini ukiangalia huyo mtu, oh, fulani anafanya hivi, oh, fulani ako hivi, oh, fulani. Ukikaa chini ukianza kuangalia huyo mtu hata hafanyi, hata hajui.
Amen.
Lakini kuna watu wamejua mambo yake yote wamemuweka. Bwana asifiwe. Lakini sasa mtu mwenye hekima kama mimi nikikaa chini naanza kuangalia huyo mtu nakuta hiyo maneno yote ni ya uongo. Haleluya. Hakuna kitu ambayo anafanya kibaya. Haleluya. Lakini tu adui wamekusanyika na wanamwekea maneno ya uongo. Hata nyinyi mnawekewa mahali mnatoka. Hata kwa nyumba zenu mzee anaweza tu kiweka ati hati unakaaje, hati mbona uko hivi, na hakuna anakuwekea tu. Wewe uko tu sawa. Lakini vile ametoka huko na mambo yake, anafikiria wewe uko hivyo tena anaanza tu kisirani. Mkiona? Tena kwa kanisa, tena kwa kazini. Hiyo maneno iko kila mahali. Sasa wewe mwenyewe ni kujipa ufahamu, hekima na kusimama imara.
Amen.
Bure omwiru ndo kuruo.
Unilinde nafsi yangu na kuniponya, nisiaibike, maana na kukimbilia wewe.
So unaona, nilinde nafsi yangu na kuniponya.
Nisiaibike maana ninakutegemea wewe.
Wewe.
Unajua watu wengi, niliona mtu mwingine juzi alikuwa mgonjwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Na anakuja anasema tumuombee. Tukimaliza anaenda kwa waganga. Akikuja tunamuombea. Tukimaliza kuomba anaenda kwa waganga. Lakini kwa neema ya Mungu akapona. Akasimama Bwana Yesu asifiwe. Sema tu Bishop abarikiwe. Mimi nikamwangalia. Huyu mtu sasa nibarikiwe ama mganga abarikiwe? Bwana asifiwe. Sababu anataka kujipendekeza kwa machoni pa Mungu. Lakini bado yeye ni mtu wa nia ngapi? Haleluya. Kama wewe ni mtu wa nia mbili uko na shida. Kuwa na nia moja. Shida Daudi alishinda kwa sababu alisema kwa maana nimekutegemea wewe. Hakutegemea watu wawili. Alitegemea mtu mmoja. Na huyo mtu ni Mungu. Na Mungu ndiye alimuumba naye akamsaidia.
Amen.
Lakini wewe unategemea vitu mbili unatulaumu. Tufanyaje? Haleluya. Haleluya. Halafu hakuna kitu kibaya kama kudharau mtumishi. Ukisoma kitabu cha Warumi, lo mmoja angana harusi kama anakuwekeanga moto. Ndio unaona mateso imejaa kwa nyumba yako na haitaisha mpaka lori kanisa. Anakuwekea moto. Si umwambie tu, mchungaji, kitu fulani ilikuwaje? Kuliko wakati unamsengenya tena unapika magoti. Oh, si vizuri. Mimi uzuri wangu sisengenyangi mshiriki ama mtumishi, Mungu amenisaidia. Wewe shauri yako.
Ukamilifu na unyovu sinihifadhi, maana nakungoja wewe.
Basi ninakungoja wewe. Ukamilifu unifate, ukamilifu unisaidie na kutegemea wewe. Yaani Daudi yeye kazi yake alikuwa tu kumtegemea Mungu. Soma hapa alafu tuende Yohana na tufunge.
Ee Mungu, unikomboe, umkomboe Israeli katika taabu zake zote. Bwana bariki maandiko.
Yaani Mungu amekuita Israeli. Inataka ukombolewe. Haleluya. Tunataka ukombolewe katika mateso. Ile mateso unapitia, nataka leo Mungu akukomboe akutoe ndani. Ile shida ambayo unapitia, nataka Mungu akukomboe akutoe ndani. Haleluya. Naweza kukuweka katika nafasi ambayo pia wewe utafurahia na kusema Mungu alinitoa hapa akaniweka hapa. Ndio kwa sababu tunasema tutoe ushuhuda, tujue Mungu anafanya kazi ama hafanyi. Wakati unatoa ushuhuda, unajua Mungu anafanya kazi, na tutoe ushuhuda wa ukweli, sio kujipendekeza kama yule mtu nimesema. Haleluya. Ushuhuda tu wa ukweli, Mungu kama amekusaidia tu amekusaidia. Kama unajua walikuwa watu wawili kwako, mganga na Mungu, nyamaza tu. Usingire ukadiana wandu wachana. Tuende Yohana 9.
Yohana Mtakatifu 9 tuanzie mstari mdogo wa kwanza. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
So unaona Yesu alikuwa tu anapita. Unajua mimi nikitembea kwa njia, sijui nitembee na wewe mzee kanisa kuja. Alikuwa akipita akitembea. Hey, unaona siku hizi kanisa unaonaje? Iko vizuri kweli? Kanisa iko vibaya. Kwa nini? Kwa nini inakaa hivi? Sasa alikuwa akipita. Kama angekuwa anasengenya mtu angeponya kipofu. Lakini alikuwa anapita kwa imani. Akaona kipofu. Wacha tuone nini ilifanyika pale.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu ama au wazazi wake?
Sasa wake. So na bantu bareba nako ishakulosha kwaefishi. Na bakambi nomba bashiriki. Na omanya undi mulala sa unyasinje. Ne omanye mundu yekenya kholo kama Yona. Yona siku moja alitupwa ndani ya samaki ndio bahari ikatulia. Bwana asifiwe. Kama wangetupa Yona kwa maji, samaki imeze Yona, bahari ilikuwa kila siku tu ni hivi. Bwana asifiwe. Hakuna siku bahari, hakuna wakati bahari ingetulia kama Yona hako. Hebu Yona beba mkono. Yona hapa beba mkono wako. Tunataka tukurushe ndani ya samaki bahari itulie. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu gani wametenda dhambi? Ni washiriki ama wachungaji? Ama ni bishop? Kwa watu watatu, bishop, wachungaji, washiriki. Nani anasumbua kanisa? Ni Kulalonda mpaka kumusukune mumatsi ing'eni imire ibahari ikholeshi.
Tulie.
Hebu jiangalie. Wewe niona. Hebu endelea pale.
Hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Lana hapa nataka kuwapatia funzo na ikuwe ya mwisho. Bwana asifiwe. Wazazi hawakutenda dhambi, kipofu hakutenda dhambi. Lakini kazi ya Mungu lazima ikuwe na mambo kama hayo ndio isimame. Lano kenya kumanya kuli nende vindu 10. Tuna vitu ngapi? 5 ni mzuri, 5 mbaya. Kwa kanisa tuna watu wazuri, kuna watu wabaya. Watu wabaya ni wa kuchochea kanisa, watu wazuri ni wa kuombea kanisa. Sasa wewe unataka kuwa upande gani? Bwana asifiwe. Angalia mimi, unataka kuwa upande gani? Haleluya. Maana ni lazima kila kanisa ikuwe na watu wabaya na wazuri. Kila iwe ya nani iwe nani, kila kanisa ina watu wabaya na wazuri. Na hao wazuri ndio wanafanya kanisa kuendelea. Wale wabaya wameshaitwa majina, wamekaa hivyo. Kazi yao tu ni hivyo. Ndio kwa sababu Paulo, na wangapi wanajua injili ya Paulo? Paulo alifika mahali akasema, mtu ambaye anaitwa Fileto. Hebu sema Fileto. Fileto. Bwana asifiwe. Alisema Fileto na Iskanda. Hao watu napatia shetani. Shetani awafundishe tabia. Yaani walikuwa wamesumbua Paulo na walikuwa wamesumbua kanisa la Mungu. Fileto na Iskanda. Haleluya. Paulo akihubiri akitoka, Fileto ameshika watu 5. Ish. Alikuwa anasema nini? Huyo naye. Na kazi ya Fileto, kazi yake ni kuchukua kakundi. Na anaanza kuambia kinyume kwa Paulo. Bwana asifiwe. Sasa Paulo akionya Fileto, Fileto asikii. Bado tu akitoka ataendelea. Haleluya. Sasa hiyo ilichokesha Paulo akakasirika. Na sisi kanisa hili tutaki mtumishi yoyote asikasirike. Tunataka kila mtu akitoka hapa anatoka akiwaachia nyinyi baraka. Ili tena mwenye anakuja anakuja anawawachia baraka. Bwana asifiwe. Tutaki nyinyi unajua mtumishi akitoka hapa amekasirika, laana ndio unapata, na hata uende kanisa ingine unaenda tu na hiyo. Hakuna kitu. Utaenda tu na hiyo. Laana hizi kinga ndiziri no muima kwanje. No mende shiringo. Utaenda tu na hiyo maneno na itaendelea kusumbua. Hata kama umeenda kwa kanisa ingine ndio utateseka zaidi. Heri hapa umwambie ama utubu, Mungu akusamehe. Bwana asifiwe. Na maisha yako itakuwa maisha mazuri. Mzazi hakutenda dhambi, kipofu hakutenda dhambi. Hebu endelee.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana.
Tufanye kazi ya Mungu kwa imani. Tufanye kazi ya Mungu kwa upendo. Tukue wagonjwa, tukue wazima, tujitolee, tujiite wa Kristo. Na tumtetee Kristo kweli kweli. Haleluya. Tutetee Kristo. Unajua ukienda kwa kanisa lolote unaona limeparara. Hao washiriki ni wachoyo. Omanyezi umasponsa lakini kanisa akaendema. Ama naomba mliza kunyola kaparara zaidi. Unajitoa. Nyinyi washiriki ndio wa kujenga kanisa. Basi, si mnaombea? Njia zenyu zinafunguka, magonjwa inaenda. Na nyinyi mnajenga kanisa. Na Mungu anazidi kuwapanua, kubariki maisha yenu, kuwafungulia njia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila mtu aniangalie. Unyanda kukata. Kumbe kwa mambo yako tu unalala. Hebu soma hapo.
Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Unaona wanasema usiku unakuja. Usiku ndio yale mateso. Unaona yale no kairo malaria onyala kuikana. Onyala kusaya. Basi unamanikane no saya no saya no saya. Nyanga yo ndwala na tsingufu wasaya ngatsino tsikhupanira. Shokayota ile maombi kufunga kwako nini inakusaidia? Sababu inafika mahali hata unaweza malaria kanyalo kupa kila mahali, hata ukijaribu kusema Yesu unashindwa.
Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu.
Hiyo tutaendelesha baadaye. Mungu abariki maandiko. Unaona Yesu alisaidia huyo kipofu. Akampaka tu hivi kipofu, macho ikafunguka. Na anasema yeye ni nuru. Wewe unafaa kuwa ushuhuda wa Faith Believers Church. Abantu bakulola ni balola sa faith. Bakulola ni balola wokovu. Bakulola ni balola matamushi, maongezi nini, wanaona tu wokovu. Bwana asifiwe. Lakini Ukristo hii yenu hii. Ko. Nakutie Bwana. Ita. Olola makhuwa ako. Ita kata bibola mbu pastor unanga. Nombe olauri. Tiesa bakure nomba. Bakureta ko ule. Pastor ni pastor. Bwana asifiwe. Amen. Lutsinga mama anzie no haja mo. Khasingira khase bwaye. Wakana mlinyanga bushuhuda bushuhuda. Kwani yeye ndiye akatuma ushuhuda. Lana iwe mrulali shini mtitali. Hiyo ndio kazi yetu.